Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea na darsa yetu ya baada ya salatu dhuhur, tukisoma risala inayozungumzia Ushia, risala ambayo ameandika Fadilatu Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Said Raslan hafidhahu Llahu taala wa mattaahu bisihhati wal afiya. Leo tukiondokea katika nukta ya tatu katika itikadi ambazo wamewakhalifu ndani ya itikadi hizo Mashia kuwakhalifu Uislamu, bali wameendana kinyume na njia ya waumini. Sasa thalithan, jambo la tatu, aqidatu shi'ati fil imama, itikadi ya ushia katika uimamu. Yani mashia wao wanaozungumzia vipi uimamu? Na tunapozungumzia uimamu, kwa maana tunawazungumzia viongozi ambao walikuja baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Al-imamatu inda shia, anasema Sheikh, uimamu kwa mashia ruknu din, ruknu din ni nguzo ya dini. Kama vile wanavyozungumzia nguzo za Kiislamu ziko tano, lakini kwa mashia nao wana nguzo zao tano, lakini katika nguzo hizo ambazo wako nazo kuna nguzo moja wameiondosha wakaweka uimamu. Kwa unakuta wao na sisi ni tofauti kabisa, na hilo tutaliona katika maneno ya wanachuoni wao. Wala budda fiha min ta'yinin, wala budda fiha min at-ta'yini bilismin au bilwasfi, na haina budi katika huo uimamu kumwainisha imamu kwa jina lake au kwa sifa. Wal ahaqu bil imama, na mwenye haki ya uimamu indahum, kwa mashia, baada nabii sallallahu alayhi wasallama, baada ya mtume sallallahu alayhi wasallama, huwa Ali ibn Abi Talib, ni Ali ibn Abi Talib, wa waladuhu min ba'dihi, na watoto wake baada yake. Kwa maana ambaye anastahiki uimamu kwa mashia baada ya mtume ni Ali na watoto wake. Kwa hiyo wale maimamu waliokuja baada ya mtume watatu, yani Abu Bakar na Umar na Uthman, hao wanazingatiwa wameupora uimamu. Na kulithibitisha hilo amesema mwanachuoni ambaye anaitwa Ibn Hazm katika kitabu Al-Fisal Ibn Hazmi, qala Ibn Hazm, amesema Ibn Hazmi, waman wafaqa shi'ata, na yule ambaye atawafikiana na mashia, fi anna aliyan radhiyallahu anhu, kwamba Ali Allah amridhie, afdalu nnas, ndiyo mtu bora baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahaquhum bil imama, na kwamba yeye ndiyo ana haki ya uimamu, wa waladuhu min ba'dihi, na watoto wake baada yake, fahuwa shi'iyun, huyo ndi mshia. Kwa Ibn Hazmi hapo amefafanua na kueleza kwamba unamjua Shia kivipi? Ni yule ambaye anaitikadi kwamba Ali ndio mbora wa watu baada ya mtume, na hili si sahihi, bali mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakar ni Siddiq, lakini na yeye ndio alikuwa ana haki ya uimamu, Abu Bakar ni Siddiq, si Ali. Waqala Ash-Shahrastani, amesema Ash-Shahrastani, Ashia, mashia hum alladhina shaya'u Aliyan radhiyallahu anhu ala alkhusus, ni wale ambao wamedai kwamba wanamnusuru Ali ala alkhusus, kwa ukhusus, yani wakimkusudia Ali yeye peke yake na wale watoto wake, kwamba wao wanaeleza kwamba wao wanamnusuru Ali na ala alkhusus, kwa ukhas, yani wakimhusisha yeye.
Waqalu biimamati, na wamesema kwa uimamu wa Ali wa khilafatihi, na ukhalifa wake, nassan wa wasiyatan, kwa nas na usia, kwamba wana dalili ya wazi kabisa ambayo inathibitisha kwamba kiongozi baada ya mtume ni Ali. Lakini pia wanadai kwamba mtume ameacha usia kwamba baada ya kufa yeye atakayekuwa kiongozi ni Ali, na ni maneno ya urongo. Imma jaliyan wa imma khafiyan, ima dalili hiyo iwe iko wazi au imefichikamana. Wa'taqadu, na wameitikadi wao mashia, anna al-imamata, kwamba uimamu la takhruju min auladihi, hautoki katika watoto wa Ali. Ndio maana ukisoma sasa, ukiwasoma maimamu wote 12 utawakuta wanatoka kwa Ali ibn Abi Talib. Baada ya mtume akaja Ali mwenyewe, akaja mwanaye Al-Hasan, akaja Al-Husain, wakaendelea hal kadhalik, wajukuu wa Ali, wajukuu na wajukuu wa Ali. Hivyo ndio maimamu kwa wao katika mfumo huo. Wa in kharajat, sasa endapo ule uimamu utatoka kutoka kwa Ali na watoto wake, fabidhulmin, itakuwa ule uimamu na ule ukhalifa umetoka kwa dhulma. Fabidhulmin yakunu min ghairihi, kwa dhulma inakuwa kwa asiyokuwa yeye. Kwa maana ukiona mtu amekuwa kiongozi baada ya mtume akawa mathalan Abu Bakari, ujue hiyo ni dhulma. Abu Umar, hiyo ni dhulma. Uthman, hiyo ni dhulma. Sasa ima adhulumiwe au bitaqiyatin min indihi, au kwa kufanya takia kutoka kwake yeye, kwa maana yeye akajificha akawa hajazungumza kwamba mimi ndio kiongozi, akawa kiongozi mtu mwingine. Ima afanye takia ajifiche au adhulumiwe. Waqalu, na wakasema, laysat al-imamatu qadhiyatan maslahiyya, si kwamba uimamu ni kadhia ya kimaslahi. Sababu sisi tuna na maulama wanaeleza kwamba uimamu ni kadhia imewekwa kwa ajili ya maslahi. Uongozi umewekwa kwa ajili ya maslahi ili watu waishi vizuri, wasiishi kwa fujo. Wao mashia hawasemi hivyo, wasema hiyo sio kadhia ya kimaslahi. Tunatu bi ikhtiyari al-amma, kwamba imetundikwa na kuwekwa kwa ajili ya uteuzi wa watu wote, kwamba watu wakaamua wamteue ni nani kiongozi. Wao mashia hawazungumzi hivyo. Wayantasibu al-imamu binasbihim, na kwamba akasimama imamu au akakita imamu kwa kukitwa na watu, akapatikana imamu kwa kuchaguliwa na watu. Bali wao wasema bali hiya qadhiyatun usuliya, bali hii ni kadhia ya kimsingi. Tukisema ni kadhia usulia, kwa maana mtu akiikhalifu anatoka katika dini. Wa hiya rukunu din, na uimamu ni nguzo ya dini. La yajuzu lirusuli alayhim salatu wassalam, haifai kwa mitume juu yao swala na amani, ighfaluhu, kughafilika na huu imamu, wa ihmalu, na kupuuzia. Wala tafwidhuhu ila al-ammati wa irsaluhu, wala kuutegemeza huo uimamu kwa watu wote na kuuachilia. Uimamu itakiwa ni kadhia ya msingi, bali ni kadhia ambayo ina dalili ndani yake. Waqala Muhammad Ridha al-Mudhaffar ash-Shi'i ar-Rafidhi, amesema shekhe wa Kishia maneno ya hatari kabisa kama yalivyokuja katika Aqaidul Imamia cha Muhammad Ridha al-Mudhaffar, amesema hivi: na'taqidu, tuna itikadi, anna al-imamata, kwamba uimamu aslun min usuli din, ni msingi miongoni mwa misingi ya dini. La yatimu al-imanu illa bi'tiqadiha, haitimii imani isipokuwa kwa kuitikadi uimamu. Wala yajuzu fiha, na haifai katika huo uimamu taqlidul abai wal ahli wal murabbin, kuwaiga baba na watu, lakini watu wa karibu wa mtu au al ahlu, watu wake mtu akawaiga, wala walezi wake au walezi, mahma adhumu wa kaburu, vyovyote watakavyokuwa na daraja. Bali yajibu an-nadharu fiha, bali ni wajibu kutizama katika huo uimamu, kama yajibu an-nadharu fi tauhidi wan nubuwa, kama vile ambavyo ni wajibu kutizama katika tauhidi na nubuwa. Kwa maana kama vile ilivyokuwa tauhidi ilivyokuwa na nafasi kubwa, unabii ulivyokuwa na nafasi kubwa, lakini hivyo hivyo uimamu kwa mashia una nafasi kubwa. Waqad dhahaba shia, akiwa wameenda mashia, ila anna al-imamata, kwamba uimamu ajallu minan nubuwa, uimamu una daraja kubwa kuliko utume. Kama karara dhalika, kama alivyolikariri hilo na kulithibitisha hilo, ahadu maraji'ihim wa ayatihim fi hadha al-asr, mmoja wa marejeo yao na alama yao katika hizi asri, kwa maana mmoja katika wanachuoni wao.
Wa huwa Hadi at-Taharani, naye ni bwana mmoja akiitwa Hadi at-Taharani. Faqala, amesema al-imamatu ajallu min an-nubuwa, uimamu una daraja kubwa kuliko unabii. Uimamu wale maimamu wa Kishia 12, ule uimamu wao una daraja kubwa kuliko unabii. Fa innaha martabatun thalitha, hakika huo uimamu ni daraja ya tatu. Sharafa Allahu ta'ala biha Ibrahim, amemtukuza Allah kwa daraja hiyo Nabiyullah Ibrahim, baada an-nubuwati wal khulla, baada ya daraja ya unabii na daraja ya al-khulla, sababu Nabiyullah Ibrahim ana daraja ya unabii, lakini ana daraja ya al-khulla. Daraja ya al-khulla kama wanavyotaja ulama katika vitabu vya ilmu kwamba daraja hii hawajaipata isipokuwa ni manabii wawili tu, Nabiyullah Ibrahim na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullah Ibrahim ni khalili wa Allah, ni kipenzi wa Allah, kwa sababu Allah amelithibitisha ndani ya Qur'an kwamba wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu sahih, wal hadithu sahihun, Mtume asema inna Allaha attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila. Sasa uimamu, ndugu zangu, kwa mashia una daraja kubwa. Sisi Ahlusunnati wal Jamaa tuna itikadi kwamba uimamu una daraja kubwa na itakiwa watu waushughulikie uimamu, lakini tofauti yetu sisi na Shia ni kwamba wao wanasema uimamu ni msingi katika misingi ya dini, kwa maana mtu akiukhalifu uimamu anatoka katika dini, kwa maana wanasema kwamba uimamu ni kadhia ambayo inatoka kwa Allah, si jambo ambalo linawahusu watu, kama vile watu wakamchagua kiongozi wao baada ya Mtume, kwa mfano wakamchagua Abubakar, au Abubakar yeye aliacha usia kwamba baada ya mimi kuondoka atashika utawala Umar. Umar baada ya kuondoka akawaachia watu, akateua kwamba bwana, mimi baada ya kufa kwangu mimi naona washike katika watu ambao wanafaa kuwa ni viongozi, akaashiria kwa watu watatu. Watu wakakaa shura, wakamchagua Uthman ibn Affan kwamba awe yeye ndio kiongozi. Sasa wao mashia wanaona kwamba hapana, yani vile maswahaba walivyokaa wakamteua Uthmani awe ndiyo kiongozi baada ya Umar, wao wanaona lile ni kosa, bali uongozi una dalili ndani yake, kiongozi ana nasu kutoka kwa Allah. Sasa kuthibitisha pia kwamba jambo la uimamu lina nafasi kubwa kwa mashia, tunayanukuu maneno ya mwanachuoni wao. Waqad rawa al-Kulaini, amepokea al-Kulaini biisnadihi, kwa sanadi yake, an Abi Ja'farin, kutoka kwa baba wa Ja'fari, kama ilivyokuja katika Al-Kafi. Sasa qala, amesema buniya al-Islam, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Mambo matano hayo mashia wao na sisi ni tofauti. Sisi twasema umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Katika mambo matano hayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kwa mashia hiyo haipo. Wao katika zile nguzo tano wakaeka nguzo nyingine, ni nguzo ya uimamu. Sisi tuna nguzo tano, lakini wao wakaweka nguzo nyingine kinyume na ile nguzo ambayo ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi sahihi. Sasa ndio hapa mwanachuoni wao Al-Kulaini anataja, anasema bunia al-Islam, umejengewa Uislam ala swala, juu ya swala, hiyo ndio nguzo ya kwanza. Wazakati, na juu ya zaka, hiyo ndio nguzo ya pili. Wasaumi, na funga, hiyo ni nguzo ya tatu. Walhaji, na hija, hiyo ni nguzo ya nne. Walwilaya, na utawala na uimamu, hiyo ni nguzo ya tano. Kwa hiyo Uislamu kwa mashia umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo nne ndio zile nguzo tunazoitikadi sisi, nguzo moja wameweka nguzo yao wao, ambayo nguzo hiyo, hizi nguzo za Kiislamu, Muislamu ukizikhalifu unakuwa ni kafiri, umetoka katika Uislamu. Sasa sisi kwa mashia si Waislamu. Hata Shia akakualika kwenye maulidi, wewe sio Muislamu kwake yeye, kwa sababu hadithi ambayo ameitaja al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika 40 an-Nawawi, akaitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, buniya al-islamu ala khamsin, umejengewa Uislamu juu ya mambo matano. Akaanza na shahada. Mashia waiondosha shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wanaweka shahada yao nyingine. Na sisi Waislamu twa itikadi mtu akikhalifu hizi shahada atoka katika Uislamu. Shahada ya la ilaha illa mtu anapoikhalifu anatoka katika Uislamu. Kuna maelezo mengi kwa maulama, lakini kwa sababu darasa tunaeleza kiufupi ni kwamba wao wameweka nguzo nyingine.
Kwa hiyo nguzo zetu sisi Waislamu tunazoitikadi na nguzo ambazo wanaziitikadi Mashia ni nne, tunaafikiana. Nguzo nyingine wameongeza wao, kama alivyotaja mwanachuoni wao Al-Kulaini katika kitabu Al-Kafi. Walam yunada bishaiin kama nudiya bilwilaya, na haijanadiwa kwa kitu kama vile ilivyonadiwa katika huo uimamu. Kwa maana wale maimamu 12 ambao sisi hatuitikadi kwamba ndio maimamu baada ya Mtume, sisi tunazingatiwa ni makafiri na Mashia, kwa sababu sisi tunaitikadi imamu baada ya Mtume na ndio sahihi ni Abu Bakari, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Wao ni kinyume, kiongozi ni Ali, akaja Al-Hasan wal Husain wa hakadha. Kwa nakuta ule uimamu kwa wao una daraja kubwa mno, bali nguzo ya Kiislamu kwa wao ni tano, ni kinyume na nguzo ambazo moja wameiweka nguzo yao na moja na zile nguzo moja ambayo tunaitikadi sisi wameitoa, na nguzo hizo ukizihalifu umetoka katika Uislamu. Kwa hiyo sisi kwa Mashia sio Waislamu. Kwa hiyo tutaishia hapa. Katika darsa ijayo tutazungumzia masala ya isma, kwamba maimamu wa Kishia wamekingwa na madhambi. Hiyo ni darsa ambayo itafuata katika majlisi ifuatayo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.